Mimi nasema hivi sasa nikiamua kudodosa historia tutafika pahala patamu na hatutomaliza. Kwa hiyo leo mniwe radhi, siku zote nimekuwa mtetezi ya kina mama na nitaendelea kuwa hivyo, lakini leo nitatumia fursa ya kuwajenga ili wajirekebishe, lakini kwa njia ya usahali. Tuliokusanyika wote hapa, nataka kila mmoja anieleze ndoa yako unajivunia au unavumilia katika ndoa uliokuwa nayo. Hebu fikiria mara mbili mara tatu kutokamana na mwenza uliokuwa naye, unahisi vipi? Unajivunia kuwa na mke huyo au ni tamu lakini ngumu kumeza? Hebu ngoja nifikirie mimi na wewe fikiria pia. Unajivunia? Kama unajivunia, mshukuru sana Allah. Yale aliyoyatabiri Mtume yamekushika kwamba dunia starehe yake mwanamke. Lakini kama unavumilia, umepata sunna, lakini sunna mbaya ya kina Nabii Allah Lutu na Nuh. So na wao walikuwa na wanawake wa kuvumilia. Sawa eh? Tafiti za wanawachuoni zinasema wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, hasa zama zetu hizi. Ukipita hata msibani utaona wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ukiingia masokoni wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ukiingia maofisini, hata hapa kwangu, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa wanaume ni wachache na wanaume pia hufa mapema. Wanaume pia wanakufa mapema kuliko wanawake. Sasa basi, ili wanawake wote waolewe, itakiwa kila mwanamume aoe wake wanne. Kila mwanamume aoe wake wanne. Akioa wake wanne, wanawake wataisha. Lakini ukitizama Sheikh Omar Muhia hana wake wanne, na sijui hata kama nia anayo. Mwenyewe hoja yake anasemaje? Kuna mke mmoja ni sawa na wake wanne. Ataka kutuletea majazi. Sheikh Uthman Michael sijui kama ashatimiza wanne. Chuma cha Mkuranga mmoja kama kidole. Sheikh Hilal Chawaji anasema kama Mkristo. Na hata Sheikh Abdallah kameramani sijui ana wake wanne. Yaani nilipomtaja tu Sheikh Abdallah, Sheikh Sharifu anaambia bwana usije ukanitaja jina langu ukasikiwa. Sasa Sheikh mwenyewe ana mke mmoja, ana wake wawili. Wanawake wataisha kweli? Sasa kila mwanaume akioa wake wanne, lakini hapa tulipo hapa labda darasa yeye ndo kashatiania anaishia mmoja. Asitingishe kichwa akasema naombea na wake wanne. Hana wake wanne. Kijana wangu Tifu hajaanza kabisa bado. Sasa sababu za kiuchumi, sababu za kiafya, Zinasababisha lile hitajio la kuoa wanawake lisikamilike. Lakini sababu nyingine kubwa ni ya msingi na ndio kituo changu, tabia. Kwa sababu unakuta umepointi, umetafuta sana mwanamke, umembahatisha huyo mmoja. Mfano kama mimi hapa Dar es Salaam, si kwamba hakuna wanawake, wako tele, ila katika kuchambua kwangu nilipitia wanawake 41 kutafuta nani nitakayemuoa, sijapata. Wa 42 nimeenda kupata mkoani huko Singida. Sasa pia kupitia na tabia baadhi tutakazozitaja ambazo tabia mbaya zinasababisha pia wanawake kukosa riziki. Sheikh Omar na Sheikh Hassan, nikwambieni kitu. Kuna baadhi ya wanawake mpaka kitasimama kiyama hawataolewa.
Subhanallah. Subhanallah.
Na baadhi washakubali matokeo kwamba mimi si wa kuolewa, na husema mimi sitaki mume wa kunioa, wa kunihudumia. Wamefungua mlango wa shetani, mimi nitaka mwanaume wa kunizalisha tu. Mimi nataka mbegu, sihitaji huduma, sihitaji matunzo. Huyo mume wa kumzalisha tu, unajua ni nani? Ni mumeo. Kwa hiyo wewe ambaye umeingia ndani ya ndoa, Mwenyezi Mungu kakujalia, usione huyo mume wako si lolote si chochote. Usimdharau, usimpuuze, mnyenyekee, kwa sababu unavyomdogesha ndani ya nyumba, akitoka nje ya nyumba yako, nje kuna wanawake 10 wanamsubiri na kumuinda. Kuna wanawake karibia 8 wanamuinda kazini, wanamtega mume wa mtu. Na ninavyosema kuna wengine sasa hivi wamesafiri wanakwenda Bagamoyo kwa mganga ili wampate huyo mwanamke. Na wengine huomba Mungu utoke waingie, utoke waingie. Sasa mafanikio ya mwanamume yanategemea na sampuli ya mwanamke alompata. Lakini pia hata kuharibikiwa mwanamume kunategemea mwanamke alompata. Mwanamke mbaya, angalia ni jinsi gani anaweza, yani mwanamke asofaa ana uwezo mkubwa wa kumharibu mume anayefaa. Na pia kuwa kuna wanaume wasofaa akakutana na mwanamke anayefaa akatengenezeka akawa mwenye kufaa. Ina maana we mwanamke ni chombo cha kumnyoosha mwanamume. Ukimwona mwanamume hata hafai kiasi gani, lakini kama we mwanamke unafaa, basi huyu atakuja kufaa. Sisi tumeona wanaume wanaitwa chafu koga, yaani mpaka unasema. Mmoja alikuwa akiambiwa na mama yake, alikuwa akiambiwa lugha ya Kisambaa. Kijana mmoja maskini, mama yake sasa hivi ni marhuma, alikuwa akiambiwa Kisambaa na mama yake, anaambiwa hivi, mwanangu, mwanangu, wewe wanukia mashi, wewe unuka kuhu. Hii lugha kali sana hii. Yaani mwanangu, wenzio wananukia perfume, wewe unanukia kuhu, sijui kuhu tuseme uvundo, kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo wako baadhi ya wanaume wachafu, chafu koga, lakini alivyokutana na mwanamke msafi, mwanamke mzuri, naye automatically kawa msafi, kawa mtu sasa. Lakini wallahi mwanaume yoyote awe mtu, akipata mwanamke asofaa, naye anakuwa hafai. Alikuwepo kiongozi alotajwa katika vitabu. Alikuwa kiongozi huyu ni mwadilifu, Na uadilifu wake akataka kununua ardhi kwa raia. Sasa ile ardhi ni hot cake pale ilipokaa. Akamwendea raia wake, hichi kipande na kitaka. Raia akasema siuzi. Bwana nipe tupitishe barabara hapa na maendeleo. Ambia hapana mfalme, kwa thamani yoyote siuzi. Ambia sawa. Basi nakupa eneo lingine kubwa mara mbili ya hili na pesa. Ambia hata unipe nini? Yaani namna unavyopapenda mimi mara mbili yake. Labda unyang'anye tu kwa dhulma. Mfalme asema mimi si mtenda dhulma, basi sawa. Lakini hakusikia vizuri, roho ikawa inamuuma. Roho ikawa inamuuma. Akaenda kulala usiku hana raha. Mke wake akamwambia, kwa mamlaka uliokuwa nayo unakoseshwaje raha na raia unayemtawala? Sasa wewe si umeshindwa, mimi nitamaliza. Akaenda kutoa amri kwenye jeshi, akatia saini za mumewe, akatunga uzushi, akasema fulani amemtukana mfalme. Na sheria ya nchi ile, ukimtukana mfalme unatakiwa uitwe hadharani, upigwe mawe mpaka ufe, mbele ya watoto wako, mbele ya jamaa zako, lakini kuwepo na mashahidi wawili. Basi yeye akaenda kwa kodi majambazi wawili, akawapa pesa, mtatoa ushuhuda kwamba kweli mumemsikia akamtukana mfalme. Mfalme kalala nyumbani kwake, akafanya forgery ya saini ya mihuri, ikagongwa mihuri ile. Yule bwana asubuhi na mapema akaitwa mbele ya kadamnasi, wewe umemtukana mfalme. Sijamtukana. Mashahidi wa uongo wawili wale wakasema amemtukana, tumemsikia. Akapigwa mawe akafa. Mwanamke akaenda kwa mumewe mfalme, ambia amka, amka, fulani ashauliwa, shammaliza. Lile shamba alokataa pesa, lile shamba alokataa shamba kwa shamba, leo tunaenda kulichukua bure. Sasa furaha ikapatikana, wanaenda kuchukua lile shamba. Mtu mzuri, mtu mwadilifu. Ufikiri yule fulani watoto wake waliumia kiasi gani wakiona mzee wao anauawa mbele ya halaiki. Ana mke, mke wake aliumia kiasi gani kwamba anaubeba ujane. Ana ndugu, ana mama, waliumia kiasi gani? Lakini mfalme ni mtu mwadilifu, hataki kumdhulumu yoyote, lakini kwa sababu amempata mwanamke asofaa, angalia naye hivi sasa amekuwa si mwenye kufaa, akawa ni wenye kupata hasara. Kwa hiyo mwanamke asofaa anaweza kumharibu mwanaume anayefaa sasa hivi, sasa hivi, na mwanaume huyu akawa hafai tena kabisa. Kwa hiyo maendeleo yako ndugu yangu yanategemea umempata nani. Haya ni maisha. Sasa kwa kupitia hivi, wanawake tunachagua kama unavyokwenda kununua maembe sokoni. Ukibonyeza hili bolibo hili, ili litakuwa halijaiva, ili limedondoshwa kabla ya wakati, unawacha. Kwa kupitia statement hii, na wanawake ni wengi. Sasa kuna wengine wameiva sana, hawataolewa mpaka wanaingia kaburini, hawatopata wateja, na watawapata wateja wale wa kukurupuka. Kaona mzigo hajaufungua ndani, anabeba tu, nipakizie na hilo, nijazie tenga, akaondoka. Mwisho kabisa inamdodea, hayatonunuliwa na atajuta mtu huyo. Thamani ya mwanamke wallahi ipo katika tabia njema, wala si kitu chengine chochote. Miongoni mwa wanawake ambao kwa kweli ni hatari, ni maharibiko kwa mwanamume. Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Mdomo wa mwanaume mwa mwanamke unaumba. Ulimi wa mwanamke unaweza kujenga na kubomoa, lakini una laani. Na laana ni kitu kinapita.
Mtume aliwatabiria wanawake mapungufu yao ya dini na akili, sababu zao kuu mbili: tukthirna al-la'na wa tukthirna al-ashira. Jambo lao la mwanzo, yale matendo ya laana wao hufanya bila kupuliza, hufanya kwa kasi sana matendo ya laana, lakini pia hawashukuru zile harakati za ume zao. Yani mume atachekewa, mume atabembelezwa, mume atafurahia pale ambapo amerudi ana pesa mkononi, pale ambapo mambo yameeleweka. Lakini akirudi mikono mitupu huanza kulaaniwa, huanza kulaumiwa, huanza kununiwa, sasa nitakwenda kuiba. Ndio maana unawaona wanaume maskini wenyewe hata hawang'ari, kanda mbili zimetoboka, mara nyingine anavaa different njano na blue, lakini akaridhisha nyumbani. Mara nyingine anatumia uongo mpaka katika mimbar, kwa sababu nyumbani hapajakaa sawa. Jamani, si ndio hivyo? Kuna baadhi ya wanawake kabisa mume wake hapati tendo la ndoa mpaka atoe pesa, kisha kwa mwanamke wa kununua. Yaani kuna mtu akirudi nyumbani, Mwenyezi Mungu kampa senti siku hiyo, siku hiyo ndo anajiona kaoa. Lakini mbona kuna kesi nyingi wanaume hakufanya tendo la ndoa na mkewe miezi 6, miezi 3, mwezi mzima. Mnaishije katika mazingira hayo? Angalia mwanamke mmoja alivyomtendea mume wake. Alibeba mimba, ile mimba kufika miezi 2 tu, kamwambia sikiliza, daktari kaniambia nisifanye kazi ngumu, fua mwenyewe, na kuhusu kula, ukirudi hapa ule huko huko, mimi sitokupikia. Alafu usichelewe kurudi, ukichelewa kurudi sikufungulii, utafungua mwenyewe mlango. Umeona maneno haya? Na akigoma kishagoma. Na mambo ya unyumba stahamili, hizo zote ni kazi ngumu, usinisogelee. Mwanaume anasema yote nitavumilia, lakini na hili halina neno. Ambia huyu baba akakaa miezi 9 ya mimba, hamjui mkewe, akajifungua. Kuna haulaini kamilaini liman arada, miaka 2 tena kapigwa ya kunyonyesha mtoto. Miaka mingapi?
Mitatu hivi.
Hamjui mkewe, anaishije huyu? Ndo pale mwanamume hushindwa kustahamili, anazunguka mtaa wa pili, anaangalia wale wanawake waliokuwa kimuitaita wale. Na mume anayependwa sana ni yule ambaye ana mke. Unakuta tayari kakamatia hawara huku na huku, kamzalisha. Siku mbili tatu kitoto kiko mtaani. Mwanamke akija kuzunguka miaka 2 3, anakutana na kitoto kinafanana na watoto wake au kinafanana na mumewe. Anasema wallahi duniani watu wawili wawili, anafanana na mwanangu huyo, naye mwanao huyo.
Nataka mwenyewe.
Umeyataka mwenyewe. Sasa sifa ya kwanza ni mwanamke anaitwa tharthara, mwanamke mwenye mdomo sana kwa mumewe, huyo anakondesha, hafai. Kuzungumza ni na natija ya wanawake, kuzungumza ni kawaida, lakini mutafawiq, kuzungumza bila maana, matusi, malaani. Yani ile asubuhi ukitoka mke wako akakutupia maneno ya laana, ufanikiwi. Sasa yale niliyoyazungumza msikitini nayarudia tena, nasema hivi, ni kweli siku moja nilitoka safari ya furaha, nikatoka na gari. Katika kutoka kwangu, mmoja kati ya ahli zangu hakuridhika sana. Hayo alichoniambia, wallahi na huko unakokwenda huko namwachia Mungu lile tu. Kweli nilipata ajali ya kuzama kwenye matope, nililala njiani usiku mzima na gari ikaniharibikia.
Sasa mimi nilikuwa naenda safari ya furaha tu, kinywa kile kimeniletea majanga. Je, wewe unaoenda benki ya Kiislamu kutafuta mkopo na umetolewa na majanga, ufikiri utapata? Ndio unaambiwa kesho njoo shekhe, njoo kesho uanze kazi. Unaenda afu ukifika unatimuliwa. Wewe siye bwana. Kumbe uko nyumbani kakusindikiza na hizo laana hizo. Na hizo laana hizo. Kwa hiyo hii kulani laani haipendezi, na umaskini na maudhiko haviendi pamoja. Mwenyezi Mungu alishatuona udhaifu wetu tukizunguka katika dunia.
Hayya 'alal falah.